Kujitoa kwenye shughuli za miradi ya maendeleo. Kijiji hiki peke yake kimepewa fedha nyingi sana za maendeleo. Mwaka jana tumetoka kumalizia ujenzi wa madarasa mawili, ukarabati pamoja na kukarabati jengo lingine la tatu. Kwa hiyo imekarabatiwa ofisi na madarasa matatu hapa katika shule yetu ya sekondari. Lakini shule ya msingi pia tunaendelea na ujenzi wa vyoo shule ya msingi. Kwa hiyo watu hawajitolei. Serikali tayari imetoa fedha karibu milioni 19 kwa ajili ya ujenzi wa choo, lakini watu wanakuwa wavivu katika kuchangia nguvu zao kidogo tu, mawe, mchanga na nini, ili tujenge kwa uharaka zaidi, watoto wetu waendelee kupata huduma. Kwa hiyo hatujaacha kufanya shughuli za maendeleo. Lakini pia kuna shughuli za maji. Maji tumepokea fedha nyingi sana, karibu shilingi milioni 150 katika kata hii ya Mlale, kata nzima ya Mlale. Leo nazungumzia kijiji cha Mlale, lakini kata nzima ya Mlale ina milioni 150 kwa ajili ya upanuzi wa maji katika vijiji vyake mbalimbali, ikiwepo Mlale. Maji Mlale ni mradi wa siku nyingi ambao hata miundombinu ilikuwa sasa imeharibika, imechakaa, inahitaji upanuzi na maboresho ili maji yatoke kama yanavyotoka sasa. Mlale oye! Si tumeona maji yanatoka? Sasa tukizungumzia upanuzi, manake ni kupanua pamoja na vituo vya maji. Mlale tofauti na mradi huu ulipokuwepo zamani, Mlale imeongezeka, ina idadi kubwa ya watu, wakazi na kaya ziko katika maeneo mbalimbali. Ni vizuri tukatanua hizi pointi za maji, DP za maji, vituo vya maji, ili kusudi watu wachote maji karibu, tofauti na vile vituo vya zamani. Kwa hiyo ni wakati huu, wakati wa kuchangamkia hiyo tenda ya ushirikishwaji miradi ya maji ili iweze kutoa maji. Jamani mimi niwaambie, idara ya maji au sekta hii ya maji, hakuna mtu anayeletea maji hapa eti mkuu wa wilaya njoo utatue kero ya maji. Tumezisogeza hizi kero zitatuliwe karibu. Kuna chombo kinaitwa chombo cha watumia maji hapa hapa kwenye kijiji hiki cha Mlale. Hao ndio wenye kupelekewa kero ya miradi ya maji ili kutoa uwezekano wa kutanua vituo vya maji na kufanya lolote lile juu ya maji. Yupo mjumbe mmoja wapo hapa wa kikundi cha watumia maji? Kama yupo anyoshe mkono juu. Kiongozi wa RUWASA hapa, si mnawajua? Beni yuko wapi? Beni njoo hapa. Wewe si mjumbe lakini mjumbe wewe. Hebu waambie wenzio kwenye maji mmeelekezwa nini? Hii sio swala linalokwenda kwa nani? Kwa DC. Kama hafai yeye kila siku asubuhi asikilizi kero za maji, anakuwa shinda kilabuni. Semeni nimtumbue sasa hivi.
Nadhani kwenye swala la maji tumeshaelekezwa kwamba mara nyingi kama wewe unaona una shida na maji, unamfuata mwenyekiti wa maji au fundi wa maji. Atakapokuwa ametengeneza fundi wa maji anakuandika jina na anapiga na sahihi. Kwa hiyo shida ya maji nadhani mpaka sasa hivi wananchi wao wenyewe ni shahidi kwamba maji kuna sehemu maji hayatoki. Eti?
Mtaje huyo kiongozi wa maji ni nani? Jina lake wasikie.
Mwenyekiti wa maji si mnamfahamu? Beni Mwamahonji. Alafu fundi ni Changara Haonga. Nadhani shida ya maji hakuna. Eti maji si yanatoka? Yanatoka. Shida tu ni moja ambayo ikuwepo, ratiba ya maji yetu tunataka turekebishe, ilikuwa inatoka usiku, ili tunalishughulikia kwa sababu baada ya kutoka mchana muda mwingine ilikuwa inatoka usiku. Hilo tunaendelea kulifuatilia. Na line ile ya Iuli ile ya sekondari ina tatizo kidogo, ili tunashughulikia kwa Mafundi wetu wa halmashauri tuko nao karibu, nataka tushirikie mara moja, kwa sababu pale sekondari maji hayatoke, kwa sababu hiyo ni taasisi na tunaendelea kushirikiana na wale mafundi wa halmashauri ili tatizo la maji ya line ya kwenda sekondari inasumbua kidogo baada ya kuweka line ya kwenda Iyuli. Nadhani shida ya maji mkuu saizi iko vizuri. Na wananchi tumewaambia wote wanaotaka kuchukua maji watume maombi ofisi ya RUWASA ambao unatuma kwa mwenyekiti, mambo yote yanaenda sawa. Kwa watu binafsi, kwa hiyo wanaendelea kuchukua maji wananchi.
Mlale oye! Mpigieni makofi. Mjumbe oye! Mpigieni makofi mjumbe. Huyu ndio mjumbe mzuri. Yaani kila habari ya maji inaishia huku huku kijijini. Mimi na RUWASA wilaya tutashughulikia ile. Sasa kitongoji ni kipya, kiko mbali, kina mradi zaidi ya milioni 50, ndio tutasema wapelekeni maji na huko, kama ilivyo umeme hivi ambavyo tutafika sasa hapo Majengo. Baada ya kuja na mtaalamu utafika. Mlale oye! Majengo umeme utafanyaje? Utafika mtaalamu huyo hapo.